Yes, marriage is beautiful, eh? Ndoa ni mzuri sana. But ukiwa na mtu mwenye mnaelewana, ukiwa na mtu mwenye mnapelekana vizuri, mtu mwenye like rafiki yako, bwana yako, mtu mwenye mnaelewana. But kuna watu wengine ukiingia nao kwa marriage is stress. Before uolewe, angalia mtu vizuri. Soma huyo mtu vizuri, uangalie ujue huyu ni mtu mwenye naingia naye kwa ndoa ama. But tena kuna watu wengine anakuanga ni kama ni malaika. Kitu ingine tena, kuna wanaume wazuri but wameangukia wanawake wabaya. Tuache kushinda tukilaumu tu wanaume wenyewe kila wakati, men are bad, men are bad. There's good men out there. Na pia kuna wanawake wazuri huku nje. Shida ni sijui mbona ukiwa mwanamke mzuri unaangukia kwa mikono ya mwanaume mbaya. Ni wachache sana mwenye yeye ni mzuri amepatana na mwanaume mzuri. But wengine unaangukia mtu hadi unashangaa yo. So vitu zenye zina happen huku nje si kupenda kwa watu. Mumeona kesi mingi zenye zinaendelea sahii huku nje. Aki guys, kama marriage haiwork, just left. Imagine kama haiwork, leave. Si lazima ukae kwa hiyo marriage. Yaani inafika to an extent mtu anaamua kuua watoto wake, ajiue. Inafika to an extent mwanaume pia anaua watoto ajiue. Ndiye aweze kuacha huyu mwanamke atembee vizuri. Si utoke tu, chukua watoto wako uende place uanze life na wao. Kukufa ni solution? Ama si ukufe peke yako uache watoto, mbona uue watoto? Like sometimes huwa nashindwa kitu ya kufanya, huwa nashindwa kuelewa mbona like watu tunaona bila huyu mtu mwingine siwezi ishi, na ni mtu umempata tu, ushakuwa mkubwa, ushakuwa vile uko hivi mzima, si ati ni mtu ulizaliwa na yeye. Mbona usifikirie nikiacha huyu mtu kuna mtu mwingine mahali anaweza nipenda? Ama sisi uko na hao watoto wako, mbona usikubali wale watoto wako wanakupenda? Guys, kindly, wacha tufikirie kitu yenye tunafanya before to act. I know si rahisi, najua ni ngumu sana, but wacha tufanye kitu kama tushafikiria. Kaa chini, wacha usikie hiyo uchungu, itapita. Hiyo uchungu ndio process ya kuheal. Hakuna venye utaweza kaa mahali useme ili happen na hii na ikapita na niko sawa. No, lazima usikie hiyo uchungu, lazima upitie kwa hiyo uchungu ndio uheal.